Ndugu yangu, mimi kwa kweli siwezi kukaa nyumba moja na mwanaume wa design hiyo. Maana najua atanisumbua tu na mwanangu alivyo mpole. Kuna mambo ambayo hawezi kuniingilia mimi na baba Kazola, hawezi. Kazola wangu ni mpole sana. Sitaki kabisa mimi tena tuanze kukwaruzana. Hivyo fikiria kama mtu alitoa talaka tatu tena aliziandika mwenyewe kabisa. Halafu eti leo mtu karudi kila rahisi tu anataka ili turudiane. Yaani yule anataka tu wepesi wa maisha kupitia mgongo wangu. Yaani anataka mimi niwe kivuli chake ili aweze kurahisisha mambo yake. Mimi siwezi. Siwezi. Mimi nataka nitoke pale. Bora tu niondoke. Bora tu nimpishe mimi. Sasa utoke hapo nyumbani uende wapi naye mama Kazola? Mbona sikuelewi na wewe? Yaani utoke nyumbani kisa li mtu tu? Li mtu tu tena mtu mwenye ushachana naye kweli? Mama Kazola, mbona kama sikuelewi? Ni bora tu niende nikajitenge. Nikakae huko nitulize hasira zangu. Nikishakaa sawa, nitakuwa nimewakumbuka watoto wangu, nitarudi. Kuliko kukaa nyumba moja na kidudu mtu. Amenifanya nikumbuke machungu ya zamani. Alinitelekeza mimi na Kazola wangu. Nikawa nauza matunda, jua langu, mvua yangu. Hadi mtoto alivyofika vile amekuwa, amemaliza masomo yake ndo akarudi. Lakini mimi sikumtenga. Ameona haitoshi, kanipa talaka tatu. Na alinipa talaka kwa sababu hii tu, ili aweze kuuza vitu vizuri, nisimuingilie kwenye matumizi ya pesa zake. Sasa utafikiria kweli huyo ni mtu kweli jamani? Afu anarudi kila rahisi tu eti turudiane. Mimi siwezi. Mzee mwenzangu, naumia sana. Wewe haujui tu maumivu nayoyapitia mimi. Hapana Mama Sofia, sio hivyo. Hata kama sina wazazi, hawezi kunitesa hivyo mimi. Yaani mtu aliniacha nikiwa na kichanga changu. Tena wakati wa mimba kabisa alianza kuniacha. Lakini mtoto kafika kwenye mafanikio, anataka kujifanya yeye ndo kila kitu. Utafikiri alimhudumia huyo mtoto. Yaani hataki kabisa niwe na raha na watoto wangu. Mimi siwezi kukubali. Siwezi kabisa mimi. Huo ni ujinga kabisa. Mimi siwezi, nasema. Hapana. Azam, acha tu nikwambie ukweli. Mimi sio kwamba shida yangu uje ufanye kwenye kampuni yangu kazi. Hapana Azam. Mimi nakupenda, nakupenda sana Azam. Na ndio maana nakaa nakufatafata. Yaani Azam nakupenda sana. Tangu siku ya kwanza nilivyokuona, ile siku ulivyoniomba lift. Sio kawaida yangu mimi kusimama, lakini ghafla nilijikuta nimesimamisha gari. Nilivyokufungulia mlango, nikakuona ulivyokuwa handsome. Azam, yaani nilivyokufungulia mlango, nilikuwa nimekufungulia na kwenye moyo wangu kabisa. Hakika siku ya kwanza tu nilikupenda sana Azam. Nilitokea kukupenda sana. Haijawahi kutokea hivyo kwangu, ila ni kwako tu Azam. Najua hata una hisia na mimi, lakini basi tu unaogopa kuniambia. Mimi nimeona tu nikwambie leo. Nimechoka kukaa na haya maumivu Azam, wakati wewe upo. Azam, Azam, nakupenda. Nakupenda sana Azam. Nahitaji uwe mume wangu, uwe baba wa watoto wangu, uwe kipenzi changu. Azam, napenda sana uwe mume wangu.
Ni kweli kabisa unachoongea Diana. Najua unaongea unamaanisha, tena unamaanisha kweli. Ila sasa Diana, nilihitaji niwasilishe ombi moja kwako. Wewe umeniambia hisia zako, lakini mimi pia nadhani nahitaji nipate muda nitafakari hili, halafu nikupe jibu. Maana najua wewe kufikia hatua kuniambia Kuwa unanipenda na unahitaji tuishi pamoja. Jambo hili umelifikiria kwa muda mrefu, lakini mimi kwa kuwa umeniambia leo, ni vyema walau ukanipa siku moja, siku mbili, nadhani moja au mbili mbele, ili nikupatie jibu sahihi kutoka moyoni na mimi. Lakini niamini sio jibu baya. Sawa.
Lakini Azam, mimi nitajisikiaje kama mwanamke? Nimekuambia nakupenda. Halafu wewe utoke bila kunipa hata jibu. Huoni kama nitatembea najisikia aibu mwili mzima? Yaani mimi mwanamke nimekutamkia kuwa nakupenda. Nipo tayari uwe baba wa watoto wangu. Nimefunguka vyote. Halafu usiongee chochote. Hapana. Leo sitoki hapa hadi unipe jibu langu. Kama haunipendi niambie. Niambie tu nijue. Kuliko kunisikiliza we, halafu naona maneno yangu hayana maana. Azam, nahitaji leo unipe jibu langu. Nataka tu nijue kama unanipenda au haunipendi. Tulionana siku moja. Sio kwamba labda nilianza mimi kukuona, hapana. Ni siku moja. Kwa nini usinipe jibu langu, Azam? Hapana kabisa Azam, yaani leo hatutoki hapa. Sitoki hapa Azam, hadi uniambie. Unipe jibu langu. Nakwambia hivi, nataka jibu langu leo leo. Tena sio leo, sasa hivi Azam. Nataka unipe tu jibu langu. Nitoke hapa najua kabisa. Sihitaji unipange mimi, sitaki. Azam, nahitaji jibu langu.
Ah. Oh. Jembe. Jembe kabisa. Rafiki yangu, rafiki wa damu yangu kabisa, niambie, unajua tumepotezana siku mbili tatu hizi, kila mmoja alikuwa na harakati zake huko, kila mmoja anajua kwamba alikuwa anasovuje matatizo yake. Ni kweli tumeachana katika wakati mgumu sana, lakini sio sababu ya kutufanya tutengane, sio sababu ya kutufanya tusifikie malengo yetu. Unajua kawaida ya malengo lazima mnaweza mkaanza kwa shida, lakini mkamaliza kwa raha. Siku zote nikukumbushe, mwanzo huwa ni mgumu sana, lakini mwisho wa siku mambo huwa yanakuja kupendeza tu. Niambie ndugu yangu, kulikoni? Ni kweli kabisa, ni kweli kwamba tulianguka, tena tulipiga mweleka mkubwa sana, mweleka wa kwenye utelezi. Yaani pesa ile yote hatukupata hata senti moja, hata ya kusema tu kwamba tunywe hata soda moja hamna, tukabaki mikono mitupu. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, lakini hatupaswi kulaumiana, na mimi sipaswi kukulaumu wewe, kwa sababu hata wewe kama ungekuwa na pesa, sidhani kama ungeenda tena kwanza kubembeleza kuishi kwa Nshomile. Sidhani kama ungeenda kunyenyekea kule tena. Pole sana, lakini mimi upande wangu mambo yako shwari. Wapo wachawi wawili watatu ndio bado wanasumbua pale nyumbani, lakini mambo yataisha. Tatizo pale bado mimi ni mke wangu tu. Vipi upande wako wewe? Kuna tatizo gani huko lakini? Ndugu yangu wewe acha tu. Yaani ukisema hayo masuala ya kwa watu kuna changamoto kweli. Unavyoniona hapa mimi ilibidi niende kwa gia ya kujifanya nina degedege, alafu nimepandwa na malaria kali. Ina maana tofauti na hapo hakuna mtu angenielewa kabisa kurudi nyumbani. Ikabidi tu nifanye hivyo, ilibidi niigize na degedege, na mpaka sasa nikifika tu nyumbani lazima nijilegeze mwili, nisijifanye mkakamavu, maana kuna mdogo wangu anaitwa Azam hapendi kuniona kabisa pale nyumbani. Yaani mimi nadhani mchawi wangu mkubwa ni huyo mdogo wangu wa damu kabisa. Kwa hiyo napitia wakati mgumu sana, inabidi nishinde nimelala tu. Ulivyonitumia meseji imebidi nitafute maarifa nimwage mama, nimwambie na nyoshe nyoshe miguu, basi ndo amekubali, nimeamua nije. Ni basi tu kwa kweli, nawaza sana kurudi kuwanyenyekea watesi wangu, naumia sana sana tu. Aziza, faili lako liko tayari. Nadhani kwanza Jumatatu tutaingia mahakamani, tutapeleka mashtaka yetu na malalamiko pia. Bila shaka inabidi ujipange kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi mahakamani.
Watahitaji ushahidi, na ushahidi unahitaji ujasiri kidogo. Inabidi ukumbuke vizuri kabisa, utulie hizi siku mbili tatu, ukumbuke vizuri matukio aliyokufanyia Katunzi, alianzaje, akakuitaje, vipi alikupigia simu, au mgogoro ulianzia wapi. Yote hayo ni muhimu sana. Unajua mahakamani ni eneo ambalo linahitaji mtu aongee kitu ambacho una uhakika nacho, lakini uwe na kumbukumbu nacho, sio unaulizwa hiki bado unajibu kitu kingine. Mimi nitakuwepo, lakini siruhusiwi kukufundisha kuongea. Nitakuwepo kama kukusimamia, ila likifika swala la ushahidi litakuwa upande wako. Tafadhali naomba usiniangushe.
Asante sana mwanasheria, nitajitahidi. Maana sijazoea kabisa kuongea mbele ya watu wengi, lakini kuanzia leo usiku nitafanya mazoezi kulingana na kile Katunzi alichonifanyia. Hakika kwa ninaumia sana, na hicho ndio kitakachonipa mimi ujasiri wa kuweza kuongea kwa watu. Naamini dokta. Ah, samahani. Naamini mwanasheria, siwezi kukuangusha. Siwezi kukuangusha hata siku moja, kwani na maumivu makali sana mimi. Nimeumizwa. Nahitaji naye nimuumize, na nitamwomba Mwenyezi Mungu anisimamie kwa hili. Mwanasheria, asante sana. Mume wangu, mimi nilikuwa nawaza hivi, ungefanya kitu kimoja, maana mimi sipendi kumwona mama anatoka hapa nyumbani. Ungemwita baba, ukampa masharti ya kukaa hapa. Ukamwambia kama anahitaji kukaa hapa kwa amani kabisa, asiongee na mama chochote kile, yani asiwe anamuongelesha mama zaidi ya salamu tu. Maana mimi na uhakika ukimpa hayo masharti na mama akaacha kusumbuliwa, mama atakaa kwa amani na mama hawezi kusema tena aondoke. Sihitaji kumpoteza mama yangu. Maana baba usipomwambia ataanza kumchokonoa tu mama, ataanza kumwambia maneno ya kumkera. Mwisho wa siku mama nikampoteza. Mume wangu, mimi naomba ufanye hivyo. Akishindwa kuvumilia kukaa kimya, basi ukampangishie chumba, amwache mamangu asimsumbue. Eti mume wangu?
Ni kweli kabisa, hilo ni kama nimekuelewa, la kutokuongea. Baba asiongee na mama, tofauti na salamu tu peke yake. Yaani wanasalimiana basi, kila mmoja anafanya mambo yake, na ikibidi baba anaweza akaishi upande wa nyuma, asiishi upande huu tunaoishi sisi. Maana mama yangu najua nashindwa, naogopa kumkwaza mama yangu. Mama amefanya jitihada kubwa sana hadi mimi kufikia hapa. Ndio maana alivyoniambia kwamba anataka atoke, moyo ulisisimka, mwili wangu ukaishiwa nguvu. Ila nashukuru kwa kuwa umenipa wazo zuri. Nilikuwa nimeshawaza hata kumfukuza kabisa baba ili mama abaki.
Hapana mume wangu, haina haja hata ya kumfukuza baba. Yaani njia hiyo ni rahisi sana. Kila mtu atakuwa na amani na kila mtu atahisi umemtendea haki. Unajua mume wangu, yaani ukimfukuza baba ataenda na kulaumu sana na haitakuwa picha nzuri. Mume wangu, we fanya hivyo tu. Lakini kingine cha kukumbusha, inabidi umuwahi sana mama kumwambia, maana huwezi ukajua anafikiria nini kichwani mwake. Hapo ameenda kwa mama yangu, hatujui hata anawaza nini. Inatakiwa mume wangu atakaporudi tu umwambie kwanza mama, ila asiwaze kuondoka. Sawa mume wangu kipenzi?
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Asante sana kwa kunishauri vizuri. Naanza kuiona nafasi yako sasa kipenzi. Ndio maana uko hapo katika maisha yangu. Sofia, nakupenda kipenzi.
Nakupenda pia mume wangu.
Nataka uniambie ulikuwa na nani? Na nani amekuagiza ufanye ushenzi huu? Unakuja kuchafua amani? Aliokuagiza nani? Na wanakutumia kwa malengo gani? Mshenzi kabisa wewe. Unaanza kuleta ujanja ujanja, usela wa kizamani.
Mambo ambayo yashapitwa na wakati, hauwezi ukatoka salama. Hapa inachotakiwa ni ukweli tu. Inabidi uniambie aliyekuagiza ni nani. Sintokuacha salama, nakwambia. Siwezi kukuacha salama. Usicheze na mimi kabisa hata kidogo.
Mheshimiwa, sijafanya chochote. Hakuna aliyeniagiza. Mimi nilikuwa kwenye harakati zangu tu. Nashangaa ndo hivyo mnanikamata. Nashangaa mkaanza kunifukuza. Mheshimiwa, ni kweli siwezi kukuficha. Ni kweli kabisa.
Pole sana binti, pole. Vipi, upo salama? Kuna kitu chochote hawajakufanyia labda? Hawajakupiga? Hawajakufanyia chochote binti? Naomba uniambie tafadhali, usiogope. Asante, hakuna chochote walichonifanyia isipokuwa nilivyotumia ile meseji. Ilikuwa ni meseji ya vitisho na nilikuwa kwenye eneo la hatari. Mtandao ulikuwa haushiki, nilikuwa siruhusiwi kutuma meseji wala kupiga. Mtandao ulikuwa haushiki. Bahati nzuri alikuwepo rafiki yangu wa kiume, nikawa nimemwambia, akawaambia watu na wanafunzi wenzangu kuwa nipo sehemu hatari sana. Basi alivyotoka wakawa wamekuja wale watu wakanivisha nguo nyeusi usoni, wakataka kuniingiza kwenye gari, ndo king'ora cha askari kikawa kimepiga cha polisi. Nashukuru Mungu polisi walifika kwa wakati. Nashukuru sana jamani.
Nisikilize. Nisikilize mke wangu. Kama itatokea ukapigiwa simu au akaja mtu yoyote yule hapa nyumbani akauliza kama nilitoka, mwambie sijatoka, naumwa. Mara moja hapa nataka nikalale, lakini pia mpigie simu daktari wangu, mwambie aje niandikie taarifa za ugonjwa toka juzi. Sawa, fanya haraka tafadhali, naomba nipe ushirikiano.
Mume wangu, kuna nini? Mbona sielewi? Mara taarifa za daktari, mara unaumwa, akija mtu kukuulizia. Sasa mimi naanzaje kukukingia kifua huku hata sijui kitu gani kilichotokea kwako? Hujaniweka wazi bado, kuna nini? Niambie kwanza mume wangu. Kitu gani kilichotokea? Mbona mimi sielewi elewi hapa? Na kwa nini uko hivyo kwanza? Naomba uniambie kwanza, mimi siwezi kumkingia mtu kifua hata hajanisimulia chochote. Niambie nijue.
Nasema hivi, mimi ndio mume wako, nimekwambia fanya haraka umpigie daktari umwambie aje hapa, na akija mtoto anasema usimwambie kama nipo, na ukimwambia nipo, shauri yako, nitakachokufanyia utajua mwenyewe. Ikitokea mtu amekuja unamwona ni msafi msafi, ni kama afisa wa polisi au ni usalama wa taifa, mwambie mume wangu ni mgonjwa sana, hajiwezi. Lakini ongea na daktari kwanza, wala usiniangalie, shughulikia hilo haraka haraka.
Vipi mume wangu, unaumwa? Leo sijakuona kabisa mume wangu ukitoka nje. Mume wangu. Au labda bado Juma unamfikiria Juma mume wangu? Mume wangu niambie, sijazoea kukuona ukiwa hivi jamani. Ona jamani ulivyo mnyonge mwenyewe. Huna hata furaha mume wangu. Niambie basi.
Ni kweli waifu, nami nakiri kabisa, haya sio maisha yetu, lakini pia hii sio hali yangu ya siku zote. Nimekaa nimetafakari sana, hata usiku sijaupata usingizi vizuri. Basi nimelala usingizi wa shida tu tangu nilivyoamka kusali swala alfajiri. Basi sijapatwa na usingizi tena, nipo tu natafakari mawili matatu. Nafikiria kuhusu sakata la Juma, bado ananifanya nimfikirie sana. Siwezi kuwa mwongo nikakuficha mke wangu. Ni kweli kabisa, ndilo jambo linalonishughulisha mpaka sasa.
Pole mume wangu, basi nisamehe kwa sababu mimi ndo nilimkingia kifua.
Nikasema mwache apumzike kwa sababu mume wangu hata ulimuona alikuwa anajisikia vibaya, alikuwa anaumwa yule. Mwache tu mume wangu apumzike. Akishakaa sawa mume wangu, akishapona ataondoka tu. Alafu isitoshe mume wangu hata akiwa hapa hapunguzi chochote Juma. Mume wangu, nakuomba lakini tafadhali mume wangu.
Sawa, nimeshakuelewa. Wala mimi sijasema kwamba namfukuza au namletea labda vitimbi ili atoke hapa nyumbani. Hapana, nilikuwa nafikiria tu kwamba nitawezaje kukabiliana naye kwa hali hii aliyokuja nayo. Lakini pia mke wangu, wewe unasema ulimuona anaumwa, ana hali mbaya sana. Mimi naamini haumwi. Mwenyezi Mungu atanisamehe kama nitakuwa naongea uongo au kama nitakuwa nadhania vitu vibaya, lakini mimi najua Juma haumwi. Juma anaigiza tu. Bila shaka kutakuwa kuna kitu, itakuwa mipango yake ilikwama, yatakuwa mambo yake hayakwenda sawa. Ndiyo maana akaamua kuja na mfumo huo. Maana alitoka amenidharau sana, alitoka hata amemtukana mama, alitoka hata amemtukana mdogo wake Azam. Unadhani angerudije tofauti na kuja kujifanya anaumwa? Basi ngoja tuyavumilie tu.
Hapana kabisa. Yaani kama ni kweli umemfanyia hivyo mwanamke mwenzangu, tena binti. Yaani Katunzi unafikia hatua ya kubaka? Yaani unafanyia unyanyasaji wa kingono? Hapana, hata mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Yaani sikufungulie mlango. Gongo yaani gongo utakavyo. Utachoka mwenyewe tu. Leo lazima ulale nje. Lazima mbu leo akushambulie. Acha tu uwe chakula cha mbu. Ujifunze na wewe. Mpumbavu kabisa. Kuwa ulikosa wanawake huko mtaani. Ni aibu gani hiyo Katunzi? Nakupenda sana. Nakupenda. Lakini ni too much. Umefikia tu hadi ya kubaka. Katunzi, jamani. Hakika leo labda majirani wataamua kukusaidia, lakini mimi siwezi kusaidia mtu mpumbavu kama wewe hata siku moja. Lala huko nje leo uone.
Ana, unanifungia nje ili iweje sasa? Kwa mimi kweli leo nitalala wapi? Yaani unaamua kuweka kufuli kabisa kwa ndani. Ili iweje sasa jamani? Kana kwamba hujui nimefanya mangapi kwako Ana. Ana, mbona mimi nimekufanyia vitu vingi tu? Mbona na uliwahi kunisaliti mara kibao tu? Uliwahi kunisaliti nikakusamehe, maisha yakaendelea. Leo mimi kosa moja tu. Yule alikuwa anastahili afanyiwe vile kwa sababu alikuwa ananikoseshea imani kwa Diana. Lakini Ana, ungenielewa tu. Sasa wewe na Aziza, mbona hata hamna ukaribu wowote ule? Unaanza kunihukumu kwa kosa la Aziza. Aziza ni Aziza na wewe ni wewe jamani. Ana, tafadhali fungua mlango. Fungua mwenzio, nadhalilika huku nje, watu wananiangalia. Jamani. Asante sana kwa kuokoa maisha ya Amina binti yangu. Naweza nikasema kwamba sina cha kukulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi. Hongera sana. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo huo huo wa kujitolea. Ni mtoto ninayempenda sana, ni binti wa pekee. Nashukuru kwa kuwa umetoa taarifa kwa wakati kituo cha polisi. Nilikuwa kule tukijadili maendeleo ya Amina hapa ofisini. Hongera sana kijana.
Hapana baba, ni wajibu wangu na haki ya kufanya hivyo. Lakini Amina pia ni mwanafunzi mwenzangu, ni binti mwema sana. Hakuna anayemchukia hapa ofisini, hakuna anayemchukia hata kule chuoni. Tunaishi vizuri sana na anahakikisha anajali, ni mchapakazi, mwaminifu na anajiamini pia. Hicho ndo kimetufanya tukahamasika wote kumsaidia, sio mimi tu, wamehusika wengi. Nashukuru pia kwa kuona mchango wetu. Asante sana baba.
Mheshimiwa, mimi sihusiki na lolote. Kweli kabisa. Utanionea tu bure, utaniumiza, sihusiki na lolote. Tafadhali niache niende nyumbani.
Mimi nilikuwa napita pita tu, nilikuwa nimefuatilia dawa za mwanangu, ni mgonjwa sana. Tafadhali mheshimiwa, niruhusu niende nyumbani, walau nikupe kiasi kidogo cha maji uniache tu niende, na kuomba tafadhali sana.
Utaongea tu kweli, haujazungumza bado. Kwenye gari tu unajitetea hivi, hatujafika chumba cha mateso. Huko ndo utaongea ukweli wote. Nitabaini wote waliokuagiza. Utachagua moja, uyapoteze maisha yako mikononi mwangu au wataje waliokutuma na ni kwa sababu gani. Full stop. Sitaki mazungumzo tena muda huo.